Kauli mtandaoni ikimuonyesha kocha wetu kwenye moja ya mahojiano aliyofanya akisema kwenye timu yake haruhusu nini pombe sijui nini na nini, apaza pati eh. Kwa hiyo tunashukuru Mungu pale kocha akakataza supu. Pale tulishukuru kidogo. Ndugu yangu, kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema, Kiswahili ule au ya Kaisari si ya kocha hayo, tumwachie kocha. Sisi viongozi hatuwezi kuingilia, si ndio bwana? Hayo ni ya kocha, ana eneo lake la kazi, atadili na watu wanaofanyaje, anawaongoza. Sisi wanachama wa Yanga tunataka tu pointi tatu, tunataka ushindi basi. Kwa hayo maoni yake, mawazo atakwenda nayo kwa watu wanaohusika nao. Sisi kama wanayanga tunachosubiri ni ushindi, ni matokeo mazuri basi. Hatuwezi kuingilia kocha akasemaje, kocha anatakaje. Klabu hii haijawahi.